Na kwa kuwa ametuelekeza sisi kama chama katika nafasi yetu ya kwenda mikoani na kuwasikiliza wananchi na wale tunaoweza kuwapatia majibu, kwa mapenzi yake ameamua na kulizia kutenga siku moja kwa mwezi kuja katika ofisi zetu za Lumumba ama Dodoma, ikimkuta yuko Dodoma, ama Zanzibar ikimkuta yuko Zanzibar, kuwasikiliza wananchi bila kujali kipato, elimu, fedha, kabila, ukoo wala connection. Ameamua kufanya hayo akiwa na maana kubwa nyingi, lakini tatu kubwa leo niziseme. Moja, kudumisha na kudhihirisha kwa vitendo ya kwamba anataka viongozi aliowateua wasikilize na kutatua kero za wananchi. Kwa mwananchi atakayepata nafasi ya kumuona Daktari Samia na mwenyekiti wetu wa chama katika ofisi zetu za chama Dodoma, ikiangukia Dodoma au Dar es Salaam au Zanzibar, atamueleza kama alienda kwenye ofisi ya serikali na akupatiwa majibu, ili ajue watendaji wake kama wanafanya kazi au wanakula mshahara bure. Sababu ya pili ni ya kumwenzi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa na utamaduni huu wa kuwasikiliza wananchi, na kwa kuwa yeye ni mwanafunzi wake ameamua kufanya kwa vitendo yale mema mengi ambayo mzee wetu na hayati Ali Hassan Mwinyi aliyafanya. Lakini jambo la tatu, kwa mujibu wa ilani yetu ya chama chetu na katiba yetu, imetupa nafasi ya kutumia vyeo vyetu kwa manufaa ya wengine.